Haya ni mambo ambayo yaleta mahaba ndani ya nyumba. Kwa hivyo watu walishughulikie vilivyo hili jambo, si katika upande mmoja, pande zote mbili, upande wa mke na upande wa mume. Jiweke katika hali nzuri, yule mke angalau ahisi kuwa mume wangu sasa amejiweka vizuri. Na upande wa mke pia, kila siku, si ghulu, kila siku ajiweke katika hali nzuri kwa ajili ya mume wake. Si lazima iwe kuna hiki ama kile, lakini yeye atakana awe vile. Amekununulia yule mume nguo, basi ikifika jioni wewe ushamaliza shughuli zako za kawaida za nyumbani na madera dera yako yale madera yatoe, vaa nguo nzuri, angalau yule mume idha nadhara ilaiha asarratu, akimtizama angalau apata furaha, pumbao, angalau ni bwana nyumbani alhamdulillah na chombo bwana. Lakini akiingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza cha mkabili mdera limtiwa kwa pani hivi, namwangalia limraruka huku, sijui limchomeka huku, ndio la mkabili hivi. Kisha akiingia jamaa, nywele zimesimama kisawasawa kule, mwanamke ndio yomuingiza, ndio waingia, naingia, haya ingia ndani. La haula wala quwwata illa billah. Huyu ndio yomkabili. Makosa, makosa, jiweke vizuri. Tena wajua sasa ndio wakati mume wangu kutoka kazini, kabla yeye kutoka kazini jiandae kwa ajili yake. Na wewe basi mwanamume pia upande wako katika kile ambacho sheria kimekuelekeza, ukiingia nyumbani kwako ujiandae kwa ajili ya mke wako. Jiweke katika hali nzuri, oga vizuri, piga mswaki vizuri, jiweke katika hali nzuri. Si ukiangalia bana ukaribiki pia wewe, nuka jasho sio nini. Ukiangalia tena labda pengine kama nilivyotaja, labda kazini huenda kwa miguu atembea, akirudi ana jasho, ana harufu ya nini. Jiandae pia wewe upande wako na ujitie manukato, uwe wanukia vizuri. Tulitaja mwanzo kuwa binadamu ndio alivyoumbwa, apenda kukaa karibu na yule aliye na harufu nzuri, achukia kukaa karibu na yule aliye na harufu mbaya. Na ndio utaona baadhi ya wakati hata hivi baina wanafunzi hivi, utaona jamaa waja kwa siri siri, da, hebu yule fulani bwana mnasihi, salala, ananuka kama beberu. Sasa wewe ikiwa wajijua uko hivyo, nunua deodorant ile. Shilingi ngapi deodorant? 150, 200. Nunua. Ukishajimwagia maji umejisafisha vizuri, paka kwenye ninio ili uzuie ile harufu mbaya isitoke. Na siku hizi kuna lile shabuli rahisi, jiwe zima kama hivyo ununua shilingi 50, mwaka mzima utatumia, harufu hata kidogo itoke, na ni afya. Tuambie una lipi la kufanya wenzako wakakimbia? Kuna watu wakiitikia amin hapa, amin, la ilaha illa. Wallahi mimi nishapatwa hapa na watu wasema jamaa akiitikia amin huyu hapa ketiki pale, yani yeye akiitikia amin mwenzake azuie pumzi, kwa sababu da ile amini yake ile akiitikia hapa huku kutatokea, yani waweza kufikiria jamaa ametoa upepo, kumbe ni mtu tu amfungua mdomo na asubuhi. Wallahi jamaa, mimi mweza kuona nafanya mzaha, hadha hasil. Sasa hawa ndio sasa wakishaingia katika ndoa pia wa tabia zao hizi watakuwabebea watoto wa watu wa kike. Umeoa wewe, tabia yako hii waje kuipeleka pale ndani ya nyumba. Anza sasa, kaa vizuri bwana, tumia mswaki nini, jiweke hali nzuri, sababu ile mwenzako vile unavyotaka awe na wewe pia ujiweke hivyo hivyo.